Juu ya New World Order. Je, ushasikia juu ya New World Order? Yaani mpango mpya wa kuitawala dunia. Je, unajua ni nini? Lengo lake ni kitu gani? Akina nani wanahusika kuhakikisha kwenda kwenye mpango huu? Na chanzo chake ni kitu gani? Mgeni wangu si mwingine ni Justin Kisai. Nimeshakuwa naye sana hapa, ili mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchi za nje za kimataifa, namaanisha tuko naye kuzungumza leo hivi. Justin, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana bwana Kilala.
Tunazungumza juu ya New World Order.
Ndio.
Nikizungumza New World Order mara nyingi huwa inajaribu kutisha nafsi yangu, unakuwa na wasiwasi katika hiki tunachokizungumza, lakini nataka kufahamu leo, tushare pamoja na watazamaji wa kipindi hiki asubuhi hii ya leo, tuzungumzie, je, nini maana yake, nini maana ya New World Order, mpango huu mpya wa kuitawala dunia? Karibu, nini maana yake?
Asante sana. Habari za asubuhi wa Tanzania popote pale mlipo. Nakushukuru sana Kilala kunipa nafasi ya kuja kuzungumza na Watanzania kuhusiana na masuala ya New World Order. Kwa kweli ni vitu ambavyo ni vigeni na havijazoeleka sana kwenye masikio ya watu. Sasa kwa hiyo ninapoanza kuvielezea, ningeomba Watanzania tupeane ushirikiano. Sehemu ambayo utakuwa hujaelewa, naomba pia tupigiane simu na kuweza kujulishana, kwa sababu ni vitu vipi afu pia vitagusa kidogo masuala ya kiimani. Sasa New World Order kama ulivyoenda kutambulisha hapo ni mpango mkakati mpya wa kuitawala dunia. Lengo la New World Order ni kuwa na dunia moja ambayo itakuwa na serikali moja ambayo itakuwa na dini moja. Sasa dini yenyewe sio kama hizi ambazo tumezoea, labda dini ya Kikristo au dini ya Kiislamu au dini ya Kiyahudi. Dini ambayo inalengwa katika mpango huu wa New World Order ni dini ya kishetani. Kwa hiyo shetani yupo katika kufanikisha mpango mkakati wa kuhakikisha dunia nzima inamwabudu yeye. Hii ni vita. Vita hii ilianza tangu enzi za uumbaji katika bustani ya Eden, wakati Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo muumba wa hizi mbingu na nchi na dunia na ardhi na maji na kila kitu ambacho kipo katika ulimwengu huu, alimweka mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adam, akasema kwamba kupitia ubavu wa mkono wa kuume wa Adam atamtoa Eva ili asiwe mpweke, atamtafuta msaidizi. Kwa hiyo akamtoa Eva, wakakaa katika bustani ya Eden ili waweze kutawala pamoja na wale wanyama wote wa porini waweze kuitawala dunia. Sasa akatokea malaika muasi ambaye alikuwa pia ni jemedari, ambaye alikuwa ni msaidizi wa karibu sana wa Mwenyezi Mungu, alikuwa anaitwa Lucifer. Sasa Lucifer naye akaingia tamaa ile ya utawala. Kwa hiyo ndio pale vita vikawa vimeanza katika ile bustani ya Eden kwa kumtumia ile nyoka, akamwadaa Adam na Hawa kwa ajili ya kuweza kula lile tunda la mti ambao umekatazwa, la mti wa katikati, lile tunda la kujua mema na mabaya. Sasa shetani aliwadisiva, aliwadanganya, akamwambia kwamba nyinyi mmenyimwa knowledge, mmenyimwa ufahamu, mmenyimwa mwangaza. Sasa kutoka katika bustani ya Eden na shetani kuingiza mbegu yake pale kwa Eva, tukapata ule uzao wa shetani, na kwa kupitia Adam tukapata ule uzao wa kimungu. Sasa ikaendelea ile vita, alivyokuja kuzaliwa Abeli, akaja kazaliwa Kaini. Kaini alikuja akamuua ndugu yake Abeli kwa sababu ya masuala ya sadaka. Kwa hiyo ile vita ikawa imeendelea, ikaja ikaendelea wakati wa uzao wa Jacobo na Esau kupitia kwa Ibrahim na Sara walizaa watoto mapacha. Mmoja aliitwa Jacobo, mwingine aliitwa Esau. Sasa Esau alikuwa bado ni wa kizazi kile kile ambacho kilikuwa ni kizazi cha uasi. Esau baadaye wakaja wakajiita Edom, yani watu wa Edomia au Edomites. Sasa hichi ni kile kizazi ambacho tayari kilikuwa kimeshaanza vurugu na kilikuwa kimeshaanza kupinga ile nguvu kubwa ya uumbaji ile ya Mungu. Kwa hiyo ni mbegu ya shetani ambayo ilikuwa imeshaanza kupandikizwa katika uumbaji. Kwa hiyo shetani katika kila kazi ya Mungu ambayo anaifanya, naye shetani pia anaingiza kazi yake pale. Mungu atakaopanda mzabibu wa kweli, yeye ataweka mzabibu wa uongo. Hata bwana Albert, unapotaka kupanda mahindi ili uvune mahindi, utashangaa magugu yanaota palipo pasipotajulikana, yanayasuka yale mahindi. Hata katika mavuno unapotaka kuvuna ngano yako, umelenga upate ngano safi, lakini utayakuta na masuke pia yamo mule mule. Kwa hiyo hii ni vita ambayo imeanza tangu uumbaji, sasa inaendelea mpaka sasa. Sasa hii New World Order Ni mpango mkakati ambao sasa umekuja kutimisha lile lengo la shetani la kuitawala dunia.
Haya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba New World Order ni mpango wa shetani wa kuja kuitawala hii dunia. Lakini nini chanzo chake? Nini hasa chanzo mpaka hayo yote yatokee?
Chanzo kama nilivyoelezea hapa ni maslahi ya kutawala dunia kati ya muumba wa hii dunia ambaye ni Mungu, ambaye mimi binafsi ninamwabudu, sijui wenzangu, pamoja na shetani. Bwana Albert, shetani ana mamlaka, shetani ana falme yake, shetani ana nguvu zake, shetani ana miujiza yake, na shetani anaabudiwa na tena na watu wengi. Mungu pia ana watu wake. Sasa hapa tupo katika kunyang'anyana wale watu, shetani anawataka na Mungu anawataka. Sasa shetani kwa sababu yeye ndio mtawala wa dunia hii, yeye sasa ndio anaamua kutupeleka katika utawala wake kwa kutumia New World Order. Yaani tunadanganywa katika hizi harakati za kidunia, lakini mwisho wa siku tunajikuta tunaingia shimoni pasipo kujua. Kwa hiyo huko mbele wakati tunaendelea na mada hii tutaielewa kwa mapana sana hii New World Order ni kitu gani. Sasa
Haya, mpenzi mtazamaji, hii mada hii kidogo inakuwa ngumu kwangu, hasa maswali yanakuwa machache kwa sababu sina upeo sana katika hili mazungumzo. Nikasema Justin njoo hapa tuzungumze, lakini inawezekana wewe pia unafahamu kitu fulani. Mpenzi mtazamaji, nitaposema piga simu, utapiga simu, alafu utatambia anachozungumza Justin hapa unakifahamu vipi wewe, utachangia kwa mpanake. Nitakupatia dakika 2 hivi za kupiga simu na kuzungumza. Nafahamu kabisa waumini wazuri wa dini wanaosoma vitabu, wanaofuatilia nyakati, wanaweza kujua haya juu ya New World Order, kwa sababu katika mahubiri mbalimbali nimesikia yakizungumzwa. Hii ikiwa mashehe wamezungumza, ikiwa wachungaji, mapadri wamezungumza juu ya New World Order. Mimi sifahamu sana, nikiri kwamba sifahamu sana. Naweza kuwa na maswali mengi sana ambayo tunaweza kila unauliza vitu gani tena hapa, lakini napaswa kuuliza ili wewe usikilize na tuzungumze. Tunapozungumzia mpango huu wa ya kuitawala dunia, tayari dunia inatawaliwa. Je, inavyotawaliwa sasa haitaki kuwa hivi na inatakiwa kuwaje?
Asante. Dunia inavyotawaliwa inatawaliwa na viongozi wa dunia hii ambao wengi wapo katika misingi ya yule Babeli, yani kwamba shetani ndio mtawala wa dunia hii.
Ndio
Sasa na ukiangalia katika mpango mkakati huu, viongozi wengi sana wanajikuta wakiwa ni wanachama wa mpango mkakati wa New World Order. Kwa watajikuta wawe wanachama wa zile taasisi za siri ambazo ziko chini ya mpango mkakati wa New World Order. Dunia katika mpango wa Mungu wa uumbaji ilikuwa ni kumwabudu Mungu mmoja ambaye alikuwa ameumba hizi mbingu na nchi, ambaye alitupatia pumzi, Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli.
Sasa New World Order kupitia taasisi zake za siri kubwa ambazo ni Freemasons na Illuminati, zenyewe zina mpango mkakati wa kumtengeneza mungu wao mwingine ambaye ni shetani. Kipindi
Ndio mtu taratibu. Umemtaja hapa Freemason na nani?
na Illuminati.
Hebu tufafanue hao ni kina nani hawa?
Asante. Katika Mwanzo 10 mstari wa 2 na wa 3, kama tulivyorejea katika ule uzao wa Adam baada ya Nuhu kujenga safina na baada ile ya gharika, sasa vikatoka vizazi vya kina Adam. Sasa katika vizazi vya kina Adam ambao ulikuwa ni uzazi wa Mungu, kulikuwa pia kuna uzao wa shetani kama ambavyo nilielezea mara ya kwanza, ambao ulitokana na ile mbegu mbaya ya Esau. Sasa Mwanzo 10:2-3 anasema, na wana wa Jafeti ni Gomeri na Magog na Madai na Yavan, na wana wa Gomer ni Ashkenazi na Rifat na Togarma. Sasa Ashkenazi, hichi ndicho kile kizazi ambacho haswa kilikuwa cha shetani. Kikaondoka pale Yerusalem, kikaenda kujiwekeza makazi yake sehemu moja ambayo inaitwa Kazaria. Kazaria ipo Uturuki mnamo mwaka 620 AD Anno Domino. Hawa wa Kazaria au wa Ashkenazi walikuwa wanaabudu mungu jua Baal, walikuwa wanafanya ibada za kipepo, walikuwa wanafanya ibada za kunywa damu, walikuwa wanafanya ibada za kutoa watoto sadaka. Kwa ibada zao zilikuwa ni za kishetani. Sasa walipokuwa pale Uturuki, pembezoni mwa bahari ya Bahari Nyeusi na bahari ya Caspian, hawa majirani wao wakaanza kuwapiga kwamba ni watu ambao ibada zao hazieleweki, Ni watu ambao wamekaa kishetani. Sasa mtu ambaye anakunywa damu sio mtu wa kawaida. Hawa ndio walikuwa wanaitwa wa Ashkenazi, wanakunywa damu ya binadamu.
Damu ya nini?
Watoto wadogo wanaweza wakaja wakawatoa sacrifice, wakawachinja. Kwa hiyo ni ibada ambazo zilikuwa za kipagani. Sasa wakaanza kupata vitisho na nguvu kubwa ya kijeshi kutoka katika nchi jirani, labda kwa mfano majeshi ya Russia yalikuwa yanakuja pale yanawavamia. Wakasema kwamba ili tuweze kuwa salama, wakapewa condition kwamba ni either mkaenda katika dini ya Uyahudi au mkaenda katika dini ya Uislamu au mkaenda katika dini ya Ukristo. Sasa hawa wa Ashkenazi ambao ni wana wa Jafeti katika ule uzao wa Jafeti, wao wakaamua kwenda katika dini ya Uyahudi ambayo iliitwa Judaism. Lakini Judaism hii ni tofauti, wao waliita ni Zionism, yani Uzayuni. Kwa hiyo ukisikia Wazayuni wanatawala dunia, ndio kizazi chao kilikuwa hichi hapa cha kina Jafeti na huyu Ashkenazi. Kwa wakaanzia pale Uturuki, wakaanza sasa kutawanyika kona za dunia nzima, wakaenda Ujerumani wakaweka makazi yao pale, wakaenda Uingereza wakaweka makazi yao pale, wakaenda Scotland wakaweka makazi yao pale. Sasa hichi kundi kidogo, baada ya kuhamia katika hizo nchi, wakaendelea na ibada zile zile za kipagani na ibada zile zile za kishetani. Sasa ndio baadaye wakaja wakatengeneza taasisi ya siri ambayo ilifahamika kwa jina la Freemasons. Baadaye wakaja wakatengeneza taasisi ya siri ndani ya siri ambayo ilikuwa ni ya juu zaidi ya Freemasons ambayo iliitwa Illuminati. Kwa hiyo Illuminati ni Freemasons ya ngazi ya juu. Kwa hiyo hawa watu mpango mkakati